Nabii Oliver, Dada Wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Yeremia 1 mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anatoti, katika nchi ya Benyamini, ambaye neno la Bwana lilimjia katika siku za Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda, katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake. Tena lilikuja siku za Yoakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata mwisho wa mwaka wa 11 wa Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata wakati ulipochukuliwa mateka Yerusalemu katika mwezi wa 5. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Ah Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda katika kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana ataunyoosha mkono wake, akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Baba, naliinua na kulibariki jina lako. Asante kwa ajili ya watu hawa watakatifu wako uliowaokoa kwa neema yako. Ninapoenda kusema nao, Oliver apotee, Yesu udhihirike. Mungu uliyemsaidia na kumtoa Yeremia katika hofu na mashaka, gusa mioyo ya watu hawa. Katika jina la Yesu nimeomba, na wote tuseme amen. Leo nataka kusema na wewe nguvu ya kunyamaza na kukaa katika kusudi la kumtegemea Mungu. Ni Jumapili ya kuvuka. Wiki iliyopita tuliona habari za Yesu na hofu za wanafunzi wakati Yesu alipokuwa amekwenda nao kwenye mashua. Na tulitafakari neno la Mungu na kuona kwamba hata kama wakati ambao unaona Mungu amenyamaza, nataka nikuhakikishie Mungu halali wala asinzie. Leo tunamwona Yeremia ni nabii wa maombolezo. Ni mtu ambaye ni nabii ambaye hakupewa familia, hakupewa mke wala watoto wala hakuenjoy. Hebu mpigie Yesu makofi kwa sababu sisi tumepata hata neema. Yeremia alikuwa ameitwa na Bwana. Leo nataka kueleza ni Jumapili ya kuvuka, lakini nitaongea kipengele cha nguvu ya kunyamaza. Yesu alinyamaza. Yesu alikuwa jasiri. Yesu alilijua kusudi. Alipokutana na watu waliomletea yule mtu mzinzi, kwanza alitulia akanyamaza, alafu ndo akatoa hukumu. Mungu anataka wewe uvuke, lakini anataka uwe ni mtu wa kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia aliitwa na Bwana kwa ajili ya kazi yake. Yeremia inasemekana Mungu anamtangazia kwamba Bwana, tangu kutoka tumboni kwa mama yako mimi nilikujua. Leo habari njema niliyo nayo kwako, wakati tunasema habari za kuvuka, ili Mungu aweze kukuvusha katika vitu mbalimbali, jifunze kunyamaza, jifunze kutokuwa na kujitetea. Yeremia alijitetea. Mungu anamwambia, neno la Bwana linamjia na kusema, kabla sijakuumba tangu kutoka katika tumbo la mama yako nalikujua. Angalia, nimekuweka leo kuwa nabii wa kimataifa. Kila mtu ambaye ana asili ya Mungu ni nabii kwa asili. Bwana asifiwe. Ni nabii kwa asili. Ukitaka uone mtoto mdogo wa miezi mitatu minne, akija baba anagundua huyu ni baba. Akiwa na mama yake, mama yake akiondoka analia. Kwa nini? Tayari yeye ni nabii, amepewa kutambua katika roho. Wewe unaweza kujidharau, lakini wewe ni nabii. Bwana asifiwe. Si nabii ofisi kama Nabii Oliver, lakini wewe ni nabii, una macho ya rohoni, una karama za kupambanua mema na mabaya. Baada ya kuokoka, Mungu kuna vitu vingi ameshakufungua. Mungu ameshakupa Roho yake Mtakatifu akuongoze. Acha kujitetea.
Yeremia. Yeremia anamwambia, Mungu anamwambia tangu tumboni kwa mama yako nalikujua. Unajua Mungu, kila mtu aliyemleta hapa duniani analo kusudi, na ili ulijue ni kuokoka. Namshukuru Mungu wewe umeokoka. Tambua haya mateso na mahangaiko unayoyapitia, Mungu wakati ukiwa ujauzito alijua utakuja kuyapitia, lakini hawezi kukuacha. Yeye anachotaka uondoe hofu. Yeremia anasema, Mungu anamwambia, ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama mimi siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Huyo aliitwa katika utumishi. Wewe umeitwa katika nini? Mungu amesema nini na wewe? Amesema uoe, usiseme sina fedha. Amesema uolewe, usiseme mimi sio mrembo, usiseme hakuna mwanaume wa kunioa, usiseme mimi huyu mchumba ni Muislamu, ni Msabato, ni Mwanglikana. Mungu amekuita kwenye nini? Kila mtu analo kusudi. Kwenda kwenye ndoa ni kazi, ni kusudi, ni wito, ni huduma. Kuwa mchungaji ni wito, ni huduma. Kuwa mwimbaji ni huduma, sababu anapoimba uwepo wa Mungu unatembea, watu wanafunguliwa. Mungu amekuita kwenye nini? Chochote ambacho Mungu amekuita kwacho, ili uweze kuvuka, usiwe na kisingizio kama Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Useme mimi sijasoma, kwa hiyo siwezi kupata kazi. Mungu haoni kama ambavyo wewe unaona. Anasema mawazo yake sio kama mawazo ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia alianza kujitetea, anasema mimi ni mtoto. Ni mara ngapi Mungu amekuotesha ndoto akwambia nenda kamwambia Nabii Oliver? Ni mara ngapi Mungu amewatuma watu kuja kukusaidia? Unasema mimi sifanani nao, mimi sina uwezo kama wao, mimi sina muonekano kama wao, mimi siwezi kwenda nao kwa sababu wao ni watu wa dini nyingine. Hapana, ondoa kizuizi, Yesu akutendee leo. Ondoa kizuizi cha mawazo na mtazamo ulio nao, Yesu akutendee leo. Yeremia anasema mimi ni mtoto. Mungu hataki ujitetee. Nyamaza kimya, yeye akutetee. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Marko sura ile ya 14 na ule mstari wa 61, hebu tusomee. Mara zote Yesu watu walipomwataka, walipomkabili kwa mambo mabaya, kumtukana, alinyamaza kimya ili uweze kuvuka. Miezi 6 iliyopita, Mungu anataka usiwe ni mtu mwenye kuwa na haraka ya kujibu vitu, sababu utaingia katika majaribu. Marko 14 mstari wa 61.
Tasoma kwa jina la Yesu. Lakini akanyamaza, wala hakujibu neno. Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu?
Mafarisayo walimwataki Yesu kama ambavyo watu wamekuwa wakikushambulia, wakikuataki na wewe, nyamaza kimya ili uweze kuvuka. Yesu alinyamaza. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Isaya, anasema alionewa lakini alinyenyekea. Biblia inamtaja Yesu kama mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Ni mara ngapi unapoonewa unang'ang'ana kujitetea? Bwana hataki ujitetee. Bwana anataka neema yake ikutetee. Watu wanapokuongelea vibaya, mke, mume, watoto, majirani, marafiki, wanapokukasirikia, wanapokuwa kinyume na wewe, wanapokudhulumu haki yako, Bwana anataka unyamaze kimya ili yeye akutetee. Yeremia alisema mimi ni mtoto. Usiseme ya kwamba wewe huwezi. Mungu aone ya kwamba huwezi. Mungu aone ya kwamba huna fedha. Mungu aone ya kwamba huna elimu. Mungu anaona wewe unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mara zote alipokutana na watu alitumia wisdom, alitulia na kuombea roho ya kutulia, na kuombea Mungu akuondolee roho ya hasira, na kuombea Mungu akuondolee roho ya jazba. Kuna wakati alikutana na Martha, anataka Yesu kufanya muujiza wa kumfufua ndugu yake. Martha anamwambia, hivi ni kweli itawezekana? Lakini tunaona anamjibu, mimi ndimi huo ufufuo, mtu akiniamini hata ajapokufa atakuwa anaishi. Yeremia alikuwa haoni kama ambavyo Mungu anaona. Watu mlioko mahali hapa, je, unaona kwamba Yesu yeye ndiye ufufuo, nguvu unayoweza kubadilisha historia ya maisha yako? Anza kuona kuanzia leo. Kama alivyomtendea Martha, akamwambia mimi ndimi huo ufufuo. Nami Mungu anataka uamini mambo makubwa ambayo anaweza kufanya na wewe ambaye hauna elimu, ambaye hauna muonekano, ambaye hauna kitu. Amini tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu anaenda kuchagua mitume 12, alitoka kwenye maombi. Kaa katika maombi. Ili wana wa Israeli watolewe katika utumwa, ilitakiwa watumie siku 11. Ilichukua miaka karibia 40. Kuna vitu vingi kwa wewe kukataa wito mkuu ambao Mungu amekuitia, utachelewa kuvipata. Na kuombea neema ya kumsikia Mungu leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyamaza. Yesu mara zote alikuwa jasiri, alionewa. Isaya 53 mstari wa 7. Ni mara ngapi umeonewa? Ni mara ngapi umeonewa? Isaya 53 mstari wa 7.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake.
Ili uvuke, usiwe ni mtu wa kujitetea. Anasema ndipo akasema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake. Ili uweze kuvuka, tambua ya kwamba Mungu anataka uende pale anapotaka uende. Kama umeomba kazi ukapata Morogoro, nenda Morogoro. Usiseme mimi nabaki Dar. Sio kwa nguvu zako utaweza kwenda kazini, sio kwa nguvu zako utaweza kusoma, sio kwa nguvu zako utaweza kufanya biashara, lakini Mungu ameahidi. Alianza na Yeremia ya kwamba mimi Mungu nitaweka maneno yangu kinywani mwako na utakwenda na utafanya na utafanikiwa. Kuna level ambayo Mungu anataka wewe umwache yeye abadilishe, yeye afanye, yeye auishe. Hataki kutumia akili yako. Mithali 3:5 anasema wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Ni mara ngapi umetegemea akili na vitu havitokei? Ili uweze kuvuka, usiwe na mashaka. Kuna wakati Filipo alikuwa na mashaka wakati chakula kimeisha. Ukisoma Marko 6:30 na Matendo 14:13 mpaka 21. Yesu, watu wako hapa 5,000, hakuna chakula. Anamuuliza kuna nini? Kuna samaki wawili na mkate. Tunaona Yesu alishukuru, vitu vikaongezeka. Kuna mahali ambapo Mungu anataka wewe uwe ni mtu wa kumshukuru. Yaani una fedha shukuru, una afya njema shukuru, una mke hauna mke shukuru. Unaposhukuru ataongeza. Alishukuru watu 5,000 wakala mikate miwili na samaki. Ili Mungu aweze kukuvusha, anataka ubadilishe mtazamo, uwe na moyo wa shukurani. Watu wengi waliookoka wanaenda kwa Mungu kumuomba vitu, hawajawahi kwenda kumpa Mungu kitu, na kama wanampa ni kidogo. Anza maombi ya kushukuru, utaona baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Nabii Oliver, Dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.